Sasa tulisema lazima tutoke kwa nyumba. Tom sasa afanye vile anataka. Na nilisema sasa hii ujumbe ifikie watu wote, sio Kenya, ulimwengu mzima. Sasa Tom na kujigamba yake aambue Ndolo ako nje. Hakuna kujificha, atajisikia sukari sana. Yeah. Atajisikia sukari sana, asikie kama yeye ni mwanaume kuliko sana. Yeye si mwanaume kuliko Ndolo. Hata kama naenda nikikutana na vituko vituko, Mama Miriam huko wananionyesha vituko. Sasa ni kama nimeenda nikizoea, itaenda tu ikisuluhika. Yeah. Nimeshinda kuzunguka, tafadhalini, nimekuja hapa kunywa kachai. Bado nikiwajulisha hali yangu vile ilivyo, msinyamaze sana. Namba yangu ya simu niliwapea, kazi bado nikawaambia nahitaji support, nikakuwekea namba yangu hapo in case usikie uko poa, na sio in case, jua tu Ndolo hayuko poa, Ndolo hayuko poa, hali mnaelewa vile ilikuwa. Na sasa nimeamua Tom sasa hata nitisha tena, kwa sababu kuishi kwa nyumba ushinde kwa nyumba hapo namna gani? Haiwezekani, haiwezekani. Unajua kuzaliwa, ukizaliwa mambo inakuanga mawili. Ukizaliwa jambo lingine unangojea ni kufa. Ukiajiriwa kazi, kitu ingine ya pili ni kufutwa, unatupwa nje. So nimeamua sasa Tom vile anataka kufanya afanye. Siwezi ishi kwa nyumba, atajisikia mwanaume sana. Manake maisha inanihitaji. Na yeye na magaidi wake kushinda ati nikifikiria nani ananiandama huku. Watu wako, kwani kuna kitu kubwa wanaweza fanya ijai tendewa watu wengine? Hapana. And then najua nyinyi muko mnafuatilia na mnajua vile kunaenda. So in case of anything mnajua ni Tom tu na majangili wake. Tom na majangili wake. Juu sasa Mama Miriam vile nilimsikia yeye yake tu ni mambo na uchawi. Ni mambo na uchawi. Yeye tu anataka mtoto wake aoleke. Sijui anamlilia aoleke na mimi ndio nini? Mimi ndiye nafaa kuongea na mtoto wake nisikie comfortable kumuoa ama ni
Habari zenu customer. Tunauzia.
Hapa nimeona mwingine haki ni kama niko na mkosi ingine sijui kunaenda aje. Ala.
Niko na mpaka tao. Ndio
Sijui nifiche hii sura yangu vizuri aje. Naona Mama Stella naye pale akiuza zile manguo zake.
Ukienda na Katari customer utakuta pale.
Mama Stella pia pale namuona ameingia hapa anauza zile manguo zake bwana. Jamani niko na shida sijui kama ataniona ama namna gani, na hapa hakuna njia ingine ya kutoka.
Nipatie pesa nyingine. Okay. Sawa sawa. Na wewe customer nikuuzie? Sitaki kuchukua hata kaduve. Na vita na wewe.
Unajua jana tulikuwa na Mama Miriam na shida ilikuwa mingi sana.
Hata ndio maana nakutafuta. Tunaongeanga na yeye. Ndio maana nakutafuta.
Oh, asiketi chini. Asiketi chini upewe chai. Keti chini.
Hata Mungu kwenye amenitoa amesababisha tu, acha niweke hii mzigo yangu hapa. Hata ukuja hapa ni Mungu ndio nikuone, juu nilikuwa nashindwa nitakutwa wapi.
Sawa, sawa. Acha nikutishie kachai hapa. Leta chai moja na hapa. Chai moja.
Unaendelea aje?
Yes, habari ya masiku.
Unaendelea aje?
Mimi niko poa. Vile tu umenisukuma lakini mambo inaendelea tu na kusuluhika.
Mambo inakuja na inaisha.
Mmenisukuma sana lakini sasa
Hapana. Wacha kuwa hivyo. Sisi
Mama Miriam bado mnaonana?
Miriam ni rafiki yangu.
Yes, ni marafiki lakini
Ni rafiki yangu tunaonana na yeye.
unajua kuna pale nilimpata nikitoka tuktuk pale fulani. Vile nilishuka, sijui alikuwa ameficha, sijui niliona akingojea gari ama ni nini.
Ndio maana nataka kutafuta kijana yangu, nataka kukusaidia.
Lakini aliniletea fujo mingi sana. Huyo mama sijui ni mtu wa aina gani.
Anakuanga kisirani. Hiyo family inakuanga hivyo. Na ndio maana nakutafuta juu nataka kukuokoa. Nataka kukuokoa.
Mimi unajua kati yenu nyinyi wewe na mimi na Mama Miriam Siamini vile unaweza niambia tunataka kuniokoa.
Unajua wewe ni kijana mdogo. Nataka nikusaidie.
Aje?
Mama Miriam ni rafiki tu yangu, si wetu, ni rafiki. Na mimi nataka nikusaidie, usijipate kwa shida, na ninajua. Sababu mimi huyu mama namjua vizuri sana. Ile muda nimekaa na yeye nimemuelewa.
Nakwambia vituko.
Je?
Nilishuka pale tu kuvuka pande ingine. Sijui yeye alikuwa amenionea wapi. Mi all of a sudden nikitembea hivyo nilisikia mtu amenishika nyuma. Kaniuliza sijui Ndolo umenifanyia nini?
Sasa anatoa fujo kwa barabara.
Barabarani ilikuwa kizaazaa kwa barabara.
Sasa ona ile mambo nataka nikusaidie ni hiyo sasa.
Eh? Alafu sasa hapo anaweza kuniambia sijui anataka niwe Miriam, sijui anasema niwe Miriam kwa nini?
Sasa hiyo mambo ndio ilikuwa inafanya nikutafute, sababu kila kitu amenielezea. Akaniambia atahakikisha umeoa mtoto wako. Na Miriam ni kitu baya. Aliniambia atafanya juu chini. I make sure.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Na hata nimeshangaa ukiniambia ati amekwambia eh?
Kuna maneno, ngoja, kuna kitu aliniambia. Akanieleza kwamba ati anaenda TZ.
Si hata ako huko.
Mimi nikamwambia mtoto wake simuoi na simtaki. Lakini akaniambia ni kama changu tu utamuoa.
Sasa ndio hiyo. Na ndio nimesema lazima nikutafute. Na Mungu ameniongoza tu nikuje hapa nipatane na wewe.
Otherwise, anyway, Stella akoje?
Stella ako poa. Ako poa kabisa.
Kwangu kwanza niseme pole kwa yaliyotendeka, na ni asante kwa vile naona wewe hauna hiyo mambo mingi, na asante kwa vile wewe naona ni kama unanielewa.
Mimi sina mambo. Nakuelewa kabisa.
Sasa ati okay, mimi alisema anaenda TZ. Okay, nikashikwa na wasiwasi kidogo lakini
Sasa wacha nikuambie, wacha hivyo unashikwa na wasiwasi. Ile mpango umepangiwa na huyu mama, hiyo mpango itafanyika vizuri. Ukienda nikutafuta hivyo ndio. Nilikuwa na hata kama tulisukumana, siwezi taka wewe ni kijana mdogo uone shida. Na siwezi taka uingie kwa shida nikijua. Juu wewe ni mtoto tu kama mimi.
Waiter, waiter, hebu tafadhali kidogo usonge hapa mbele, huyu mama asikike vile anasema. Ningetaka ongee kwa sauti kwa sababu kuna watu wangetaka okay, nataka urekodiwe kazi nini tafadhali tunausione shida.
Lakini sina ubaya. Usione ati niliokotiwa kwa sababu niko na ubaya.
Muongeze okay, for now ningependa uelewe kila kitu iko wazi, nataka ikuwe wazi. So usiogope tu, nataka record kwa sababu kwa sahi, kwa sababu ya security yangu, najua sina pesa ya kuandika mimi watu wanifuate.
Sitaogopa.
Sasa mimi nafanya kujisecure kila pale nikienda na kuchukua video na kurekodi vile mtu anasema.
Wewe mwenyewe. We sasa wachana na hiyo sasa nikupee ile uongee.
So ndio sababu naomba huyu waiter asonge karibu aweze kuchukua sauti yako vizuri, tuongee kwa sauti.
Hakuna shida, chukua. Mimi sina shida.
Hebu songea karibu, songea karibu, kaa hapo, kalia hapa hivi ndio uweze kwa hii kiti. Kalia kwa hii kiti. Na wewe ukalie hapa tafadhali.
Mimi siwezi taka kuona ukiwa na shida.
Songeza kiti mbele. Okay, mimi najiwekea na najilinda kwa kuchukua video na sauti iwe inasikika kamili. So tafadhali ningeomba tu usiwe na shida, kwa sababu kila kitu naweka hewani.
Hapa hakuna siri iko. Hakuna shida.
Kila kitu naweka hewani. So asante sana kwa kuona. Unaona unaendelea na kuuza vitu zako. Na mara ya pili nikwambie pole sana, na tena nikueleze nilichotenda.
Nishapoa.
Kweli mimi ni binadamu na nilikubali nilitenda, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya hasira na nikufuata pesa.
Ya hasira.
Na juu nilikuwa na hasara mingi ya mikopo na nini na mambo mingi, although bado kuna hasara, kuna watu wananifuata juu ya madeni, au najua vile utaongea na wao. Though pia mimi kuna mambo mengi imenifuatilia ya sumbua sumbua. Sasa hiyo haina shida. Asante sana kwa kuja kwa upole. Nilikuwa nimeanza kushikwa na wasiwasi. Sasa nilikuwa nimeanza tayari, hata chai nimeshindwa kunywa wewe. Nilikuwa sasa nimeanza kujitayarisha kizaazaa ingine itendeke.
Hapana. Mimi singetaka hata nikuje na fujo.
Sawa sawa.
Sababu mimi mtoto wangu ako salama na tena anaendelea na mambo yake kama kawaida.
Sasa
Sasa kile kimenileta ni hii.
songea kidogo, songea kidogo waiter tafadhali. Na pole sana. Najua unafanya kuna customer akufanya nini uende. Sawa.
Mimi kile kimefanya nikutafute ni ile mambo Mama Miriam ameniambia.
Ongeza sauti kidogo, ongeza sauti.
Mama Miriam ameniambia, kuna maneno ameniambia nikanistua sana. Na ingekuwa hata ni mtoto wangu singetaka itendeke. Mimi Mama Miriam aliniambia atafanya juu chini uwe mtoto wake, sababu anaelewa mtoto wake vile ako. Na anajua vile mtoto wake ako, hakuna bwana atapata. Na sasa akaniambia atakulazimisha umake sure umemuoa. Juu hata zile pesa anadaiwa, wewe ndio utadaiwa. Ukishamchukua Watasema sasa ako na bwana, bwana ndio atalipa. Na anaepa hizo pesa. Ndio asilipe, ndio maana anakulazimisha.
Okay, mimi ngoja kidogo niweze kuelewa hiyo vizuri. Mimi nioe Miriam. Oh, alikuwa nataka nioe Miriam akiwa hivyo ndio nimtibu mimi mwenyewe.
Si ndio?
Okay, na unajua nilisikia wananitafuta na kanyanya kengine sijui kanakaa aje. Kweli kweli nimesikia sasa maneno ya huyo mama. Imekuwa ni kama ngumu kidogo kwangu. Bo, naomba pia sijui alienda kufanya aje, lakini niko tu kwa maombi na bado najaribu kuomba watu mawaidha, usaidizi kwa njia yoyote ile.
Si ndio maana sasa nataka kukuchanua.
Lakini we unaona kando na ile nini, kando na kuoa Miriam, jambo lingine bagani hiyo nataka.
Ile kitu huyu mama anataka. Na ndio maana alienda TZ. Kwanza alienda na lengo akuje na mchawi atengeneze mtoto wake. Wakati Miriam atatengenezwa na wewe ukule nyasi.
Mimi sasa nikule nyasi.
Alikuwa amepanga hivyo. Sasa mipango yake imekuja ikabadilikia wakati amekuja akapata mtoto ako sawa.
Ai.
Sasa amepanga.
Hebu ngoja nikuulize kidogo Mama Stella. Mama Miriam anaenda kule ni kule nyasi. Ndio huyo.
Hello? Mzuri. Kai, rafiki yangu ulifika?
Nimekata.
Amekata.
Ni yeye. Okay, ati nisipokula nyasi nioe Miriam.
Alikuwa anataka umuoe akiwa hivyo na akubadilishe ukuwe venye alikuwa.
O mimi sasa nirudi
Sasa idea ya kwanza akienda TZ. Unajua ni kurudi, amerudi mara ya pili. Alienda mara ya kwanza. Wakati alienda mara ya kwanza, si aliacha mtoto wake amefungiwa. Wakati alienda, wewe ndio huko unanielewa.
Oh, sasa nimekuget. Unajua wakati goja wao wakati ulikuja na Stella ikasemekana babu alikuwa pale watibu baka Miriam, yeye mama Miriam wakuwa. Na hiyo ndio siku nilikuwa nimesikia mbele ati sijui naenda TZ sijui kufanya nini.
Wakati huo ndio alikuwa ameenda.
Ati nioe, okay. Sasa hii nilikuwa nakutana na yeye pale tunabishana na yeye
Alikuwa anarudi tena.
mara ya pili.
Ndio umuoe cha lazima.
Aha.
Sababu alikuwa anarudi mara ya pili sababu ya wakati alikuja mara ya kwanza akiwa na zile mipango zake kukuharibu wewe uteseke venye mtoto ameteseka, alikuta haitawaka. Sababu amepata mtoto ni musa, ako sawa, ametibiwa.
Oh. Oh.
Sasa akakuta changamoto ingine.
Goja, goja kidogo. Kwa hivyo ndio alikuwa analeta shida kwa sababu ya hasara alikuwa ameenda mara ya kwanza na bado anadaiwa pesa na huyu ofisari.
Na hasira.
Si wewe ulikuwa hapo akisimamiwa hii pesa?
Na sasa hiyo pesa hana.
Aha.
Ndio maana anarudi umuoe ndio ulipe hiyo pesa.
Aha, okay. Okay. Aha, atanipata tu. Aha, twende.
Na ameniambia by kesho atakuwa hapa. By kesho atakuwa amerudi. Na akaniambia akirudi utaona kile utawaiona. Sababu huyo msichana alisema atafanya juu chini umuoe. Sababu zile pesa alisimamiwa mtoto akatibiwa ana. Ndio maana. Na ndio maana nakwambia huyo msichana ukikubaliana na yeye umuoe sababu ya uoga. Sababu ya uoga, nakwambia utaishi na shida maisha yako yote. Usiogope kitu. Sababu najua atakuja kukuuzia uoga hapa mpaka uchukue msichana wake. Usijaribu kumuoa. Hiyo familia iorekagi. Na ni shida utajiletea kwa boma. Mimi nimeenda mpaka kwao kutembea. Nimetembea mpaka kwao. Nimejua hiyo familia iorekagi.
Aha.
Na ujue anaogopa. Ndio huyu. Wacha kidogo.
Ndio napiga.
Hello?
Hello.
My friend.
Hello, mama Stella. Habari yako?
Mzuri sana.
Haikupotea nayo.
Ai, sijapotea kwa ubaya.
Kwanza nikwambie mtu wangu, niko na uhondo. Unasikianga uhondo? Kile kimwanamke kimwanaume nilipatana nacho kile kitu changu kinaitwa Zoro.
Tepu nipashe hiyo.
Si nilikwambia vile nitamfanyia. Wakati nilipatana nacho, unaona nilikuwa kwa kweli nilikuwa naelekea TZ. Nilikwambia vile mpango niko nayo.
Si ulikuwa unaniambia unaenda.
Imagine Mungu naenda tu mpaka hivi huyu kusimamisha gari. Naona mtu amesimamisha na mguu kule amekuja anavuka barabara. Nikajificha na wanaume walikuwa hapo wa motorbike polepole. Nikamkamata. Wacha kunikwambia nilimpasha maneno wewe.
Nini na venye anajifanyaga jogoo?
Wacha hiyo nilimkia hivi mbele ya watu, watu walikuwa hata karibu wachomewe hapo.
Eh.
Lakini rafiki kudanganya. Unajua sasa nilienda na huyu tukakuja na huyu shosho
Ehe. Ehe.
tumekuwa tukimtafuta na hatumpati.
Ehe.
Ni kama alikuwa kwa malaa zake ama sio wapi.
Si labda ameishi kuharibu watoto wa watu venye amezoea.
Wacha nikwambie, rafiki ataoa Miriam apende asipende. Kama sio hivyo ni mimi na yeye akufe ama yeye akufe.
Ehe.
Nakwambia saa hizi hata nikienda.
He, atajua ajui.
Sasa nakwambia naenda.
Eh.
Saa hii ndio namuona.
Ehe.
Nasikia. Ngoja nirudi Kenya. Nita make sure ameoa Miriam apende asipende, sawa?
Tevu kuja tutaona venye atafanya venye anajifanyaga hapa mbaya.
Na wewe ukienda chini usiende kuokoa hiyo maneno huko chini. Unajua na nimeona nikijana kinaenda kikifanya masikio kama ya sungura kiokota maneno.
Mimi nacheza chini sababu hata hatupatanagi. Si mimi tulimalizana.
Kama sivyo hiyo kitu yake nitairudisha ivurute chini. Wapi baba?
Si useme iwekwa kwa uso. Umesikia? Hata nimemaliza kukuambia. Hata sijamaliza kukuambia, umejisikilia mwenyewe. Umesikia? Anza kutoa jasho na wewe uanze ukuje uchukue huyo msichana.
Sasa unaweza nisaidia aje wewe?
Mimi naweza kukusaidia hivi. Huyu msichana usimuoe.
Nifanye nini?
Kama ni bibi uko nayo na haja kabisa, uko na haja na bibi, chukua Stella. Kama uko na haja na bibi, unajua kuna ile kulazimishwa na una haja. Kama uko na haja na bibi, chukua Stella. Na kama utachukua Stella, afadhali wote wakae hivyo. Usichukue mtu. Afadhali wakae hivyo. Sababu si umejisikilia mwenyewe. Hata nilikuwa nimemaliza kukuelezea. Na ajui tuko na wewe, si nimemwambia hata tuona nangi.
Lakini hata nyinyi mko na shida fulani.
Gani?
Mama Miriam anaenda pale ndio nioe Miriam. Ama nikikosa kumuoa ni kule nyashi. Wewe nawe unani advise nisioe Miriam, nioe Stella.
Na sasa nikuulize.
Ngoja, nasikiza vizuri sana. Nisipooa Miriam nioe Stella. La si hivyo nisiwaoe wote.
Wachana na wao.
Sasa kwa hivyo nyinyi ni kama mnafanya kampeni kila mmoja wenu.
Hapana, si kampeni. Sababu kitu moja ukae ukijua, mtu mbaya ni mbaya. Huyu mama kitabu achukue miguu aende huko kukuharibu ni kuonyesha ni kitu wamezoea hii familia yao. Ni ukweli. Kwa sababu kama angependa mtoto wake aolewe na wewe, angekuja kuongelesha umuoe kwa hiari yako. Ni ukweli. Lakini ameenda kutumia nguvu zingine. Mimi hakuna nguvu nimetumia, nimekuja kukuongelesha kama in case kama ni bibi uko na haja na yeye.
Lakini nikuulize, hebu Mama Stella sasa tuongee kwa nini? Unajua sasa hii kitu afadhali okay, nilikuwa nimesikia wasiwasi lakini wacha tuongee. Mbona Mama Miriam anataka mimi niwe Miriam? Ngoja. Na anasema nisipooa Miriam nikule nyasi. Wewe nayo unani advise unaniambia badala ya kuwa Miriam nioe Stella wako. Kwani ngoja, kwani kuna kampeni iko hapo?
Ukae.
Kwani ni nini iko hapo katikati mnataka kila mtu anataka nioe mtoto wake?
Hakuna kampeni. Unajua shida ni nini? Kitu ya kwanza ukae ukijua, Miriam ndiye aliingiza Stella kwa hii goli yote. Ukae ukijua hivyo.
Ngoja, ngoja kidogo. Unasema Miriam ndiye alifundisha Stella hii maneno.
Kila kitu.
Ni sawa, sina shida. Stella mwenyewe sinasemekana yeye ndiye alifundisha Miriam.
Hapana.
Sikiza, Mama Miriam yeye husema mtoto wake ni mzuri, Stella ndiye alimfundisha tabia mbaya. Wewe nawe unasema Stella wako ni mzuri, alifundishwa tabia mbaya na Miriam. Haya, sasa tena inafuatilia Mama Miriam anataka nioe Miriam, na ndio sababu anaenda huko shughuli zake za pale anakuja na kale kamnyanya. Na umeniambia ni mara ya pili.
Ni mara ya pili.
Okay, naweza jua kwa sababu mara ya kwanza vile alikuwa Miriam akitibiwa yeye hakuwa. Sasa saa hii maneno yako unasema nisioe Miriam, unataka nioe Stella.
Lakini nikuulize, hata kama unauliza maswali
Na goja, goja, goja. Na yeye mwenyewe akisema akienda pia kweli alijiapa akasema ata make sure nimeoa,
ni lazima.
ni lazima nioe Stella.
Lakini mimi sijasema ni lazima.
Haya, alisema lazima nioe Miriam. Wewe naye unasema ni lazima si lazima, lakini unataka nioe Stella ama wakae.
Sababu nataka kukusaidia.
Ngoja, unasema nikusaidia. Nioe Stella niachane na Miriam ama la sivyo niwachane na wao wote. Kwani ni kitu gani iko hapa katikati sielewi mimi, sababu sijaipata kitu kama hii. Juu nyinyi wa mama vile naona mlikuwa marafiki ama mnakuanga marafiki?
Tuko marafiki hata saa hizi umesikia?
Ngoja, ngoja. Lakini mnabishania Aje mimi katikati ya hawa wasichana wenyu mnakuwa ati mimi ndio aje?
Lakini tuseme ukweli, si hawa watu wote wawili uliwapitia.
Hapana.
Tuseme tu ukweli.
Hapana. Hapana. Mimi kusema kweli tu mama Stella, nikueleze tu kweli. Unajua mimi sijuangi kuficha maneno.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Stella yeye alirudi. Unaona baada ya yule mtoto?
Mhm.
Baada ya yule mtoto alileta.
Ehe.
Stella alirudi kivyake.
Mhm.
Naye bibi wakati alikuwa amefurahia, ameenda kufurahia na shughuli za mtoto na huko.
Na wengine. Mhm.
Unaona?
Eh,
Lakini Stella wako alirudi mwenyewe.
mwenyewe. Mhm.
Hiyo sikufichi.
Ehe.
Hiyo kulitendeka.
Ehe.
Na ulisikia nikisema pale, mimi sijuangi kuficha maneno.
Ehe.
Inafikanga pale inabidi sasa.
Na ni vizuri sana kuweka mambo wazi.
Unajua ukweli huweka mtu huru.
Mhm.
Lakini Miriam mimi hapana.
Eh.
Hata wakati walikuwa kwa ile nyumba pale Tom alikuja kuwatoa pale kwa ile nini.
Mm.
Unajua ni babu aliwatoa ile nyumba wewe.
Na bona?
Wakiwa na Tom moja, mimi hata wakati walikuwa mliwaacha hapo na mama Miriam mkasema mwende mkanitafutie pesa.
Ehe. Ehe.
Mimi sikuwaguza. Mimi nilitoka nikaenda. Si unakumbuka mama Miriam akienda kwa Senior Dave kusema
Eh. Ehe.
ati mimi nilihama.
Eh.
Na sikuwa nimehama.
Mhm.
Sasa wakati tulirudi pale ikasemekana hapo ndio sasa watu wanasemanga nilikuwa nimewafungia hapo mimi nikiwatumia. But the best thing ni kwamba ule kijana ule mtu mnaita Tony anaweza kuwa na ushahidi mzuri.
Eh.
Mimi sikuwa kwa hiyo nyumba kwa muda mrefu.
Mhm.
Vile nilitoka hivi tu walikujua na akina Tom.
Mm.
Unaona?
Eh.
Although tuko tunajua ni kina Tom, ni vile simu yake ilikuja kufanywa kusanitiziwa na Senior Dave pale na ilikuwa ni fujo tu.
Eh.
Sasa swali yangu hata sio hiyo yote. Nilikuwa nataka uelewe mimi Miriam sikugu.
Hukuguza.
Stella ndiyo tu niliguza huko mara moja.
Mhm.
Sasa mimi nataka unisaidie hii.
Mm. Na kwa nini?
Na kama mimi sina hoja kati ya Miriam na Stella hakuna mwenye mimi nataka kuoa.
Eh, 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 kuoa.
Miriam na Stella mimi hakuna mtu nataka kuoa.
Eh.
Hata kama Stella
Mm.
kuliendelea vile kuliendelea, wote wawili hakuna mtu mimi nataka kuoa.
Mm. Kuoa.
Sasa mimi nataka uniondolee hii mzigo moja.
Mhm.
Wewe toa akili yako kwa kuoa Stella wako.
Kwa kuoa kwa kuoa Stella. Ehe.
Tafadhali, na si ati nakwambia hivyo ndio ati nibaki na Miriam.
Mimi hata sina shida.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Ehe.
Unajua sasa mimi ndio najiongea. Na uniondolee hiyo vita, afadhali uniambie vile unataka tuongee kitu kingine, nikurudishie shukrani kwa sababu ya kuja bila fujo.
Eh. Mhm.
Na pia usiweke mawazo yako ati naweka Stella kando ati ndio niweze kuwa Miriam.
Mhm.
Hata Miriam mimi simtaki.
Mhm.
Unipee tu nafasi niende nikajue vile nitafanya kuhusu hii mambo ya mama Miriam vile ameenda anasema sijui ameenda juu ya mimi.
Ehe. Mm.
Sasa kwa sababu sasa hiyo ile simu mmeongea na yeye by the way saa hii ndio imenishtua kusikia.
Wewe umesikia kuna kitu nakudanganya?
Ni kweli uko mkweli kabisa.
Eh.
Uko mkweli kabisa. By the way ni mkweli na nimesikia kile kitu ameongea ni kweli.
Mm. Mm.
Sasa mimi nataka unipee nafasi,
Mhm.
unisaidie kupigana hii vita,
Mhm.
uniachie mama Miriam na Miriam wake, though mimi hakuna pale nataka tukutane na wao.
Mhm. Eh.
Vile kutaendelea, mimi niende nikajipange.
Eh.
Naona? Niende nikajipange mimi
Eh, ukajipange wewe mwenyewe.
mwenyewe. Na nitakuja kukurudishia shukrani zangu. Nitakuja kupea shukrani zangu. Sawa?
Mm.
Nitakuja kupea shukrani zangu.
Lakini tu ile kitu nitakuomba, hata ufike mahali uone ni kama mama Miriam anakuuzia uoga, usithubutu, usithubutu.
Hapana, mimi ile sasa ile kitu nataka unisaidie nayo, information kuhusu kitu yoyote ambayo nataka kunitendea mambo mabaya, nisaidie tu.
Eh, yenye nataka kufanya hiyo nitakusaidia.
Mimi hata kama sina uwezo saidia kusaidia kitu ama nisaidie Stella kazi.
Siwezi taka uone shida. Eh.
Mimi jambo lolote litakalopatikana kwa shughuli zangu nikienda nipate maybe kama uko na shughuli za kazi, unaweza pata kando na hii bali naweza pata nafasi yako, naweza kuitia.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Ama Stella wako naweza kukuambia kama naweza fanya kazi pale.
Aingie kazi.
Lakini mambo ya kumuoa tafadhali tu, tafadhali.
Mm-mm. Mimi hata sina shida, wacha kushinda ukijiomba. Ni vile tu nilikuwa nataka nikutoa kwa shida,
Tafadhali. Lakini information yoyote utakaopewa na mama Miriam tu tafadhali nipatie.
nitakupatia, nitakwambia. Mm.
Nipatie.
Najua hata akikuja kitu ya kwanza atakuja kunitafuta.
Nimeshukuru sana mama Stella.
Mm.
Nimeshukuru sana.
Mimi kwa kuwa
Okay, kwa sababu mimi sasa vile nimekuona pale ukuja, mimi by the way kama hapa kungekuwa na njia nyingine ya kutoka. Juu unajua sasa
Hata nimeshangaa unajificha kwa nini na mimi sina shida.
unajua sasa mimi kofia sasa nimejaribu kuvaa nikaona sasa umekuja kuniuzia hizi vitu sasa nikashangaa itakuwa namna gani. Mimi sikufichi kama ungekuwa na mlango pande hii au ungeniona, ungeona mgongo yangu.
Mm. Ukiniona usitoroke.
Sasa
Ukiniona tena usitoroke na usiogope. Na kwa
Nimeshtuka sababu unajua kuna wakati tuliwahi patana na wewe na huyo Mama Miriam kukakosekana vizaza. Sema tu kweli.
vizaga ziliisha sasa.
Kuna siku moja tuliwahi patana kwa vizaza.
Hakuna, ni leo tu.
Hadi tangu ya mwisho Stella akitibiwa bado kulikuwa na vizaza.
Ni leo tu. Lakini si hata wewe, hata kama ulikuwa na hasira, si hata wewe unajua mama ako na uchungu wa mtoto.
Sasa vile paliniona kama tunaweza saidiana kama siku kuja umekuja kunihoji ndio uweze kunini.
Sasa nakuoji nini?
Ngoja, kama hujakuja kunihoji ndio ujue vile utampelekea ripoti ati vile nimejipanga ama nini. Okay. Mimi kama utakuwa unanipatia ripoti kuhusu vile najipanga, haki mimi nikipata pesa nipate tu kwa ile kwa sababu tu ya vile umejitolea kunipatia ripoti na siri zake, nitakusaidia.
Siwezi shikania na mtu akifanya mabaya. Eh. Mm. Mm.
Kwa saa hii tu nipatie nafasi, sina namna. Lakini nikipata pesa, si deni, wacha kwanza tu agree, si deni, si deni, nitakushukuru.
Mm. Hata sijasema ni deni.
Umenielewa?
Eh.
Na sasa sijui niseme namna gani.
Usijali wewe, ukijua ukweli mtu anajuanga venye anajipanga. Na kwa kuwa mimi nilikuwa kazi. Unaona nilikuwa kazi na bado naendelea na kazi.
Kweli. Kweli.
Niko na vitu mingi za kuuza. Wewe baki salama, mimi wacha niendelee na kazi yangu. Sawa sawa.
Sasa.
Eh, nitakutafuta, tutapatana nikipata jambo lingine.
Sawa sawa.
Eh, wacha nipitie hapa.
Asante sana.
Haya. Ah, baki salama.
Haya. Wewe Stella umsalimie.
Ah, nitamsalimia.
Sijali hata kama nilikuwa na pesa ningenunua hiyo moja, lakini hakuna shida.
Usijali, ukipata pesa utaniitisha, nitakuuzia.
Haya, sasa. Haya, poa, asante sana.
Haya.
We, jameni.
Etĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na kũmateithĩrĩria gũkinyĩra bamĩrĩ makĩria. The DPP has agreed to give the recommendation on one file.